Mahitaji makubwa ya ardhi kwa ajili ya ujenzi. Hitaji kubwa la ardhi katika wilaya hii limepelekea kuibuka kwa changamoto ya uwepo wa migogoro ya ardhi. Kwa kutambua hilo, ofisi yangu kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa imeendelea kutoa huduma za ardhi kwa wananchi. Katika mwaka wa fedha 2016/17 tumeweza kuanzisha utaratibu wa kusikiliza na kutatua kero na migogoro ya ardhi. Ofisi yangu imetenga siku ya Alhamisi kila wiki kuwa ni siku maalum kusikiliza na kutatua kero za ardhi, na aidha watendaji wa sekta ya ardhi wa manispaa wameanzisha utaratibu wa kutembelea na kusikiliza watu wenye kero na kutoa elimu kwa wananchi katika ngazi ya kata kila siku ya Jumatano. Utaratibu huu umelenga kusambaza elimu na ufahamu wa masuala ya ardhi kwa wananchi, kwani wananchi wengi wanaingia kwenye migogoro ya ardhi kwa kukosa ufahamu na taratibu na sheria za ardhi na mipango miji.
Wekeni mpango mkakati wa kukusanya madeni. Na katika mpango huo, bahati nzuri leo kulikuwa na kikao cha kamati ya mipango miji ambao walikuwa wamekaa, na nadhani sekta hii iko kwao. Kila kota mnapokaa kwenye vikao vyenu vya halmashauri, hakikisheni naibu mstahiki meya mmeletewa orodha ya wadaiwa waliokuwa served notice kwa kipindi hicho, na wakishapeleka, manake tunaanza kuhesabu zile siku za kisheria zile. Akishapelekewa, tunatarajia kota nyingine mtakayokaa mtapata feedback ya ile kota ile list ya kwanza iliyokwenda kudaiwa, wamelipa wangapi, wangapi wameshindwa kulipa na wamepelekwa kwenye baraza. Sasa katika baraza pale napo tutapata taarifa wamelipa wangapi na wangapi bado. Lakini tukiingia kikao kingine kwa kota nyingine, tunapata list nyingine mpya, lakini tunapata na feedback ya hawa wa mwanzo kwamba tumefikia hatua gani. Kwenye kudai madeni, kwenye hiyo operation mtakayokuwa mnaifanya, mnaweza kuomba msaada wa wizara katika kusukuma zile kesi ili waweze kulipa. Hapa katikati pia hela nyingi imelipwa. Hata katika hiyo orodha ambayo nilikuwa naisema hapa, kuna baadhi wamelipa, lakini wamelipa kwa msukumo wa wizara. Lakini viwanja ni vya kwenu, madeni na orodha mnayo. Na bahati nzuri ile mfumo, kadri unavyoingiza viwanja hapa na kuweka kule, sisi tunasoma tunaona kabisa kwamba tayari mmeshaingiza, mna wateja wangapi na mnadai kiasi gani kwa nje. Kwa hiyo cha msingi ni katika kule kuingiza zile takwimu, tuepuke kufanya makosa, kwa sababu unaweza ukafanya kosa kwenye kuingiza alafu ukampelekea mteja deni akakushangaa. Lakini ule mfumo ni mzuri na utaepusha masuala ya double allocation, utaepusha masuala ya mwingiliano kwenye maeneo, sababu ni kurahisisha kazi.